Ya tikulia Father atukethie nitutavia ene o kwoo. Na ĩndĩ twamina, amina vau, nowe Father, nowe ũtũtetheesye yuyu mboya ila ingĩ syatiala sya kumasya Patrick, nowe tũtongoesya. Lakini mbee wa imboya, tũimũkũlya MC ĩvinda yĩu yavika, after Father anena, MC ete kana before Father anene, etwe mũndũ wa kũtũnga mũvea wa mũsyĩ, na atũnga mũvea, MC etũtavya after twaumasa Patrick, what next? Atũtavye maũndũ ala mekwĩthĩwa vau. Karibu sana, Brian.
Asante. Bwana asifiwe. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Wale hatuelewi Kikamba, God is good and all the time. Namshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho Mungu anafanya, anafanya kama Mungu. Umekuwa muda mgumu sana kwetu kama familia. Kimekuwa kipindi kigumu sana kwangu, lakini kwa yote nimesema jina la Bwana libarikiwe. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Sio rahisi kumwambia ndugu kwa heri. Mbali na kuwa ndugu, alikuwa rafiki. Nadhani watu wengi kazini walikuwa wanadhani mimi naye ni kama twins, lakini kati yangu na yeye kuna watu wawili. Lakini ule ukaribu tulikuwa nao mimi na yeye ndio ulikuwa unafanya waone ni kana kwamba sisi ni mapacha. Kuna kitu ndugu yangu alinifunza, na this is the word that he used to repeat every time. Alikuwa ananiambia, "Never compromise quality." Kipindi chochote nilikuwa nadhani ni kana kwamba kuna hatua nimepiga katika maisha, alikuwa ananionyesha nina nguvu zaidi ya kuenda hapo mbele. Wakati baba yetu alituacha nikiwa darasa la sita, alipopata kazi aliniongelesha akaniambia, "Itabidi urudie shule ili nipate hela nikuendeleze umalizie shule ya sekondari." Amekuwa tu baba, amecheza ama amefanya sehemu ya baba akiwa ndugu. Alikuwa mtu ambaye angepigana na mangumu sana, lakini ukikutana na yeye, kwa sababu wewe ni mdogo wake, anakuonyesha bado yuko strong. Nakumbuka mara ya mwisho kuongea na yeye, alikuwa ananiambia, "Usinihurumie sana pastor, haya yote yatapita." Roho yake ipumzike kwa amani. Nilipoona ya kwamba ni kweli ameenda, na nikawa siamini, nilikuwa sipendi na sijawahi kufanya nyimbo ya mazishi. Lakini siku moja Alhamisi asubuhi akanitokea akiwa na hasira sana. Akaniambia, "Kile unaweza ukafanya ni hiki tu." Na ilibidi niifanye. Sio rahisi, lakini nilimwomba Mungu na nazidi kumwomba Mungu atutie nguvu. Najua limepiga watu wengi, lakini Baba kwa hili atatutia nguvu. Naomba familia, makuzo na wale marafiki ambao wanaweza, kiweza, tunaweza tukaimba hiyo nyimbo pamoja na Bwana atatukuka. Tupe nyimbo, Baba. Tupe sauti vizuri.
Inauma sana. Sio rahisi. Lakini Bwana anatawala. Kati ya mambo yaliyonipata, Nalo kwangu
Tuanzie vizuri.
Haki umenikosea. Yumuanesa Nzuki, yumuanesa ithea mavatha, ũnaĩ ngũmbaũ, mũndũ wa kwĩkwatw'a, ona atũi makũlw'a measya nĩmaisye. Ũnaĩ ngũmbaũ, mũndũ wa kwĩkwatw'a, ona atũi makũlw'a measya nĩmaisye. Rest in peace, ithea mavatha. Rest in peace, ũnaĩ ngũmbaũ. Rest in peace, ithea mavatha. Rest in peace, ũnaĩ ngũmbaũ. Kweli kifo ni fumbo, hakuna ajuaye. Ulikuwa shujaa, tena mpambanaji. Ulikuwa hodari na mwenye bidii. Ulikuwa shujaa, tena mpambanaji. Ulikuwa hodari na mwenye bidii. Sio rahisi kwetu kukubali haya. Nasema si rahisi kukubali haya, ila Mungu Baba aliyekutoa sasa amekutwaa, twakubali tu. Ila Mungu Baba aliyekutoa sasa amekutwaa, twakubali tu. Rest in peace, ithea mavatha. Rest in peace, ũnaĩ ngũmbaũ. Rest in peace, ithea mavatha. Rest in peace, ũnaĩ ngũmbaũ. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Tumeumia sana, tutie nguvu Jehova. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Mke na watoto wake watie nguvu Baba, oh. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Mama na watoto wake watie nguvu sana. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Mama yetu analia, mtie nguvu Baba. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Hata marafiki zake watie nguvu Baba. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Sisi kama ndugu zake tutie nguvu Baba. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Hata dada zake Baba watie nguvu sana. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Majirani na marafiki watie nguvu Baba. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Kikombe ni kizito, tutie nguvu tu. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Inatuuma sana, tutie nguvu Baba. Baba, kwa hili tutie nguvu tu. Hatuwezi bila wewe, tutie nguvu Baba. Baba, kwa hili tutie nguvu tu.
Rest in peace, bro.
Tupigie Brian makofi. I think that song is okay for him to go to heaven. Mwona ata? Twenda kũmũvoya